Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen, ikiwa leo tuko ndani ya Jukwaa la Afya na tunaangazia maradhi ya kifafa. Ndani ya studio wageni wangu Frederick Beuchi, Sally Njenga na Dr. Eddie Chengo wamekuwa wakifafanua mengi tu kuhusiana na ugonjwa huo kwa minajili ya kukupatia wewe elimu na manufaa kuhusiana na vile ambavyo unaweza kukabiliana nao na kuondoa dhana nyingi tu ambazo zinazunguka tatizo hilo la ubongo. Kwa sasa kama kawaida, Jukwaa la Afya tunapenda kusikia kutoka kwa wanahabari wetu nyanjani, na naarifiwa hivi sasa moja kwa moja twende hadi katika kaunti ya Samburu, maanake mwanahabari wetu Boniface Barasa yuko tayari kutufahamisha mengi tu kuhusiana na yale ambayo tunazungumza hii leo. Kwako Barasa.
Mwanahamisi Amadi, tupo hapa katika hospitali ya rufaa ya Samburu kubaini endapo ugonjwa huu unawaathiri wakazi wa gatuzi hili na je, ni kwa asilimia ipi? Tunasema ni daktari msimamizi wa kitengo hicho. Mwanzo jitambulishe daktari, na je, ugonjwa huu wa kifafa au maradhi haya ya kifafa yanawaathiri wafugaji, kama kweli yanawaathiri kwa asilimia ipi?
Kwa majina ni Patel Lenaruti, nafanya katika kitengo cha magonjwa yasiyoambukizwa. Ugonjwa wa kifafa ambayo tunaita epilepsy ni ugonjwa ambayo inaathiri watu wengi pia huku. Ni ugonjwa ambayo inaathiri watoto, watu wazima kwa idadi kubwa. Kwa mfano, kwa watu 100 unaweza pata watu kama 15 ama 10 wanaweza kuwa wako na hiyo ugonjwa wa kifafa.
Kulingana na takwimu ambazo umetoa, watu wenye umri upi ambao wameathirika zaidi? Je, ni wazee, ni watoto? Kulingana na hizo takwimu ambazo umetoa,
Idadi kubwa wenye tunawapata hapa ni watoto wa miaka kama 6 mpaka 20. Hiyo ndio idadi kubwa.
pengine kufikia sasa ni sababu zipi ambazo zinachangia maradhi haya kwa wafugaji?
Some of the causes ya epilepsy ama yale maneno ambayo yanayochangia, ya kwanza ni hizi head injuries, au pata maybe ajali ya vichwa, chronic infections kama meningitis ambayo haijakuwa treated at early stages na mostly ina affect watoto. Ingine pia ni hizi viral infections. Hizi vitu zingine kama head injury, wengine wanapata wakizaliwa, tunaita birth asphyxia. Hizo ndio some of the causes. Na pia history of substance abuse. Tunaona watu wanatumia dawa za kulevya sana sana.
Tungeomba kaunti yetu ya Samburu ipeleke mafunzo kule mashinani ili hii ugonjwa ikianza ama kwa wale ambao imewaanzia waletwe wajulikane ya kwamba ni hiyo ugonjwa, ndio wengi waache kujiona kana kwamba ni kurogwa, kwa sababu wengi wao wanapoteza watoto wao ama familia zao zinaangamia, watu wanaangamia kwa sababu hawajui hii ugonjwa ni kitu ambaye ni ugonjwa inaingia kwa kichwa, ni ugonjwa ambaye inampata mtu akiwa ama mtoto akiwa mchanga.
Na kusema ukweli, baraza, ni kwamba hiyo ugonjwa ilitupata sisi kama familia na ilipata dada yangu.
Kwa mnadhibiti vipi?
Kitu ya kwanza ni kwamba tuliambiwa huko kwa hospitali ya kwamba lazima tumweke mbali na open fire, mahali ambapo kuna moto ambaye iko wazi, kwa sababu angepatwa na ile kifafa angeangukia kwenye ile moto, na wanasema kwamba akiungua basi hakuna kupona. Kitu cha pili, asikue karibu na mahali maji iko wazi, kwa sababu angeingia kwenye ile maji na akaweza kudrown na vitu kama hizo. Kwa hiyo tulikuwa tunaambiwa hivyo na azingatie madawa, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba alikunywa ndio madawa miaka mingi, lakini alikufa kwa sababu alipatwa na meningitis ambayo ilikuwa inasemekana kwamba ni ugonjwa kama vile daktari amesema ni ukweli. Akianza kupatwa na hiyo magonjwa mengine hakuna vile anaweza kupona. Asante.
Mwanahamisi Amadi, ndizo kauli za wakazi hapa na daktari msimamizi wa kitengo hicho Daktari Patel akitupa takwimu kwamba kati ya visa 100 visa visivyopungua 10 ni vya maradhi ya kifafa, huku wakazi wengi wakiamini kwamba maradhi haya yanatokana na ushirikina, japo pana haja ya wakazi kujitokeza mapema kubaini hali yao kuhusiana na maradhi haya ili kuweza kudhibitiwa na mapema. Niruhusu nitie kikomo.
Naam, asante sana mwanahabari wetu huyo Barasa kutoka Samburu akizungumza na wenyeji ambao wametufafanulia mawili matatu ambayo tulikuwa hatuyajui. Na kuna kitu pale daktari, kama umesikia, kuna yule jamaa anasema yeye ana mmoja kwenye familia yao ambaye ameathirika na waliambiwa wamweke mbali na moto. Amenikumbusha kuna jamaa hapa ameuliza, je, ni kweli mtu mwenye kifafa akiungua wakati amepatwa na kifafa hawezi kutibika tena?
Hiyo ni ajali tu. Asante, ni swali zuri hilo, lakini hiyo huwa ni ajali tu. Kuungua ni ajali, mtu yote anaweza kaungua. Sio ukweli kuwa ati ukipata jeraha la kuchomeka huwezi ukathibitika tena kifafa. Kama ni aina ambayo utaweza kuthibitika, utathibitika tu wakati ukifika. Yep.
Sawa sawa. Kwa hivyo na yale habari, kuna pia dhana nyingine zile zinasema kifafa kinaambukiza. Wengine wanakuambia ukimwona mtu wa kifafa ameanza ule ugonjwa wake usimkaribie, maanake ukimkaribia pengine mkojo wake ama mate yake yakikushika unaweza kuambukiza. Je, ni kweli kifafa kinaambukizika?
Hizo ni dhana tu, na hizo ni dhana potofu sana. Kifafa hakiambukizi kwa njia yoyote ile. Kifafa hakiambukizi kamwe. Haiwezi kuipata kwa mate, haiwezi kuipata kwa haja ndogo, haiwezi kuipata kwa njia yoyote ile ambayo pengine labda ni ya contact ama kugusana na mtu. Kwa hivyo hizo ni dhana ambazo ni dhana potofu, na ndio maana huwa tunashauri sana hiyo hamasa kuendelea kufanyika ili watu waweze kufanya watu ambao wanaishi na kifafa pia waishi maisha machangamfu, kwa sababu kifafa kina athari zake nyingi sana ikiwa hakitathibitiwa vizuri. Unaona, mojawapo ni hiyo kuwa utakosa nafasi zako za kimsingi. Wengine hukosa kazi, wengine hukosa kuolewa, wengine hukosa kusoma ama kupata elimu ambayo inafaa. Hata kutengwa na jamii ama unyanyapaa ambao huwa uko mwingi sana, ambao unasababisha pia watu kukosa nafasi zao za kimsingi. Pengine niruhusu kusema hili pia, wakati huu Afrika tunajaribu kuangazia kuhusu unyanyapaa na kifafa, tunajaribu inaitwa stamp out stigma, ambao tunazungumza sana kuhamasisha watu kuhusu kifafa ili kutoa ule unyanyapaa, kwa sababu tumeona ni janga kubwa kabisa katika kifafa. Unaona, kwa sababu ya zile dhana potofu ambazo umezisema. Maanake kama mimi nitakuwa nadhania kuwa unaweza kuniambukiza, inamaanisha kuwa nitakutenga, nitakunyanyapaa. Nikiwa nitaamini kuwa nikikuwekea kigongo ama kitu kwenye mdomo wako, mimi mwenyewe sasa nitaweza kujihisi vibaya. Mimi mwenyewe nitajihisi niko tofauti. Unaona, kwa vile hiyo ni hali ambazo tunaziona zipo na zinafanya mtu ambaye ana kifafa hapati ile huduma ambayo watu wengine huwa wanastahili kupata mahali popote pale.
Kuna mtu ananiambia muulize daktari, kuna tofauti ya epilepsy na convulsions disorder kwa sababu nimeona symptoms ni kama zinafanana.
Hakuna tofauti. Unajua, kwanza hata tukizungumza kifafa, kifafa ni lile jina kubwa tu ambalo lipo katika kifafa, yani katika magonjwa ya kufitika. So unaweza kuwa hiyo convulsive disorder kimojawapo ni hiyo kifafa. Unaona, unaweza kuwa una convulse lakini hauna kifafa. It's a convulsive disorder, lakini si lazima pia iwe ni kifafa. So tutaanzia hapo, halafu tuje kwa kifafa ambalo ni neno kubwa, halafu sasa tuje kwa yale makundi na kulipatia hii ni jina gani kwenye kifafa. Kwa sababu kwa mfano, niruhusu niseme hili, ukiwa mtu ana ugonjwa wa kukohoa, dalili yake kubwa ni ugonjwa ni kukohoa, ataambiwa ana ugonjwa wa kifua kwa mfano. Na kohoa na anaumwa na kifua. Utasema mimi nimeenda hospitali nina ugonjwa wa kifua. Lakini je, ni pneumonia, ni TB, ni corona, ni pumu, ni nini? Daktari pale atasema hii basi ni pumu, na pumu matibabu yake ni hii. Yote ni ugonjwa wa kifua, lakini matibabu ni tofauti. Kifafa navyo ni vile vile. Jina kubwa ni kifafa, lakini ni aina gani? Kwa sababu aina hii dawa zake ambazo zinafanya kazi vizuri ni hizi. Aina hii dawa zake ambazo zinafanya vizuri zaidi ni hii. Na ndio maana yale makundi kuyagawanya huwa inakuwa ni msingi sana katika tiba ya kifafa.
Sawa, maswali ni mengi daktari. Huyu anasema daktari, mimi naweza kuwa nimesimama kisha nahisi uchovu kwa miguu, mara kizunguzungu, the next thing ninapoteza fahamu kabisa kwa sekunde na kuanguka chini kama sekunde chache tu. Hata ikiwa kuna moto hapo, kwa ile hali inaweza chomeka nisijue, lakini fahamu urudi like immediately, na hilo limejitokezea mara tatu hivi kuanzia mwaka 2020 hadi 2024. Hii inaweza kuwa kifafa?
Hiyo historia haijaiva vizuri ya kusema ni kifafa, haijaiva vizuri kwa sababu ametoa msingi mmoja tu wa kuwa akiwa amesimama. Mara nyingine kama umesimama inawezekana kuwa ikawa sio kifafa. Kwa hivyo pengine labda historia ingekuwa imeongezwa kidogo, tungeweza kusema pengine labda tutachanganua zaidi kusema kama ni kifafa ama sio kifafa. Lakini hiyo historia vile ilivyo haija kama daktari hapa nilipokaa sasa hii haijaniivisha vizuri kusema kwa uhakika ni kifafa, lakini nitamshauri aende hospitali na madaktari watamuuliza maswali mengi zaidi, watafanya vipimo, watamuexamine vizuri, halafu waangalie, je, hiki kisunzi ambacho anakipata kinatokea wapi? Je, ni kwenye ubongo ama ni sehemu nyingine ambazo zinachangia yeye anapata hiki kisunzi?
Kuna mwingine alikuwa ameuliza, nina mtoto wa miaka 6, huyu mtoto ukimpokonya kitu kwa haraka anakuwa na hasira alafu anaanguka chini, anazimia kwa sekunde kadhaa alafu anapata fahamu. Inaweza kuwa ni kifafa?
Sana kwa mazingira ambayo ameyasema, inakaa sio kifafa, ingawaje umri kidogo umepita, lakini kwa hizo tunaziita breath holding spells, huwa ni hali ya watoto. Mara nyingine ukimpokonya analia alafu mwisho pumzi zinatoka vizuri, halafu anaendelea. Wengine wanakaa muda mrefu mpaka anaweza kuona amekuwa kama blue ama kwa sababu hewa haiendi vizuri, ameacha kupumua. So hiyo inaweza kuwa sio kifafa, lakini pia nitamshauri aende hospitali, azidi kueleza yale mazingira ya vile vitendo ambavyo vinatokea, na pia daktari afanye vipimo zaidi, alafu ataweza kupata majibu.
Kwa watoto ambao wana tabia kama hizo, pengine ungewashauri vipi wazazi waweze kuishi nao namna gani? Maanake unatuambia pa inafika kiwango mpaka mtoto midomo inakuwa kala blue, kumaanisha kwamba hana oxygen ya kutosha, na inaweza kuwa ni hatari hiyo katika siku za baadaye. Ungewashauri vipi?
Okay. Mara nyingi huwa pia anarudi normal. Unajua huwa ni muda tu kidogo alafu anarudi kama kawaida. Lakini ni muhimu aende hospitali kwa sababu unajua pia hata kufahamu tu ya jinsi ya kuzuia ni kama vile Fred alivyokuwa anazungumza akisema kuwa sasa yeye anafahamu akienda na kitu nyumbani haezi tu ghafla akamuonesha yule dadake, kwa sababu akiwa na raha zaidi anaweza akapata kile kipindi cha kifafa. Kwa hivyo mara nyingine pia ni ile kuweza kufahamu, unajua, na kuzuia zile hali zisijirudie.
Na kuzuia zile hali zisijirudie. Sawa.
Pengine niruhusu kusema hili, unajua kifafa, tiba ya kifafa iko mara mbili. Tiba ya kifafa sio dawa peke yake, kuna ile tunaita lifestyle issues, yani ni unachanganya ni jinsi gani ambavyo utaishi maisha machangamfu usipate vile vipindi. Kwa hivyo jua vile vitu ambavyo vinachangia, uelewe haswa ugonjwa wako ni vipi. Mimi inaweza kuwa kelele ndio zinanifanya napata kile kipindi cha kufafatika. Mwingine sio kelele, mwingine pengine ni mwangaza mwingi, mwingine pengine ni chakula fulani. Na sio lazima ni ukweli kwa vitu vingine pia havikuandikwa kitabuni. Kwa hivyo pia watazamaji wetu msiogope, yani kuwa kama kwa mfano mtoto wako kila akinwa maziwa ndio anapata kifafa, mwambie daktari. Tunajua ziko tunaziita reflex epilepsies ambazo nyingine ziko so unique. Reading epilepsy for example, ukisoma anapata kifafa.
Hiyo ni ya vipi? Hataki kusoma sasa huyu.
Iko musicogenic epilepsy, certain music ukisikia unapata hiyo fit, unaona, ambazo ni nadra lakini ziko.
Zipo.
Na unajua kitu chochote ambacho kipo ni muhimu tuwe kiwe kitaeleweka, kwa sababu kama hakiko kwa mwingine kinaweza kuwa kwangu.
Sawa sawa. Huwa anasema nina mtoto wa miezi 3, mimi hupenda kumweka angalie TV nikifanya kazi zangu kwa sababu huwa anatulia bila kulia. Nilipata mtu akaniambia kwamba kumzoesha mtoto kuangalia TV inasababisha kifafa. Niliogopa na sitaki tena kabisa mtoto angalie TV. Je, ni kweli TV kwa mtoto inaweza kusababisha kifafa?
Hakuna tafiti ambazo zinaonyesha hivyo mpaka sasa. So, sijui pengine kama alisomea kutoka wapi, lakini pia
Ameambiwa.
bado pengine tutajua tu baadaye kadiri miaka inavyozidi kwenda, pengine labda ni mtu alifanya tafiti zake, lakini sio ukweli mpaka sasa.
Pengine ni trigger ya mwingine.
Kuangalia TV ni trigger, lakini sio sababu. Kuangalia TV kwa muda mrefu, kuna aina fulani za kifafa, ile light unajua ambayo inakuja ikizima, mara nyingine wengine inaweza ikatrigger ile kifafa, lakini sio sababu ambayo inachangia mtu apate Ugonjwa wa kifafa.
Sawa sawa, mtazamaji, tulikuwa tumesema kwamba unaweza kupiga simu, na kwa sasa kwa vile dakika zimebakia za kuhesabu, tunafungua laini za simu. Nambari zetu ni 0719 777 777. Iwapo una swali lolote ama chochote ambacho ungependa kupata ufafanuzi kuhusiana na mada yetu, tumia namba hizo 0719 777 777. Nije kwako Sali. Unajua, umetuambia wewe ni mwalimu, umefanya kazi, changamoto ulizozipitia, pengine una ujumbe gani ama ni kitu gani ambacho kwa muda mrefu umetaka kitiliwe maanani na watu wengine ili waweze kuwaelewa watu ambao wana ugonjwa wa kifafa ili wasiweze kuathirika katika mazingira yao ya kazi, ya nyumbani na hata ya kijamii?
Asante. Naweza anzia na wale ambao wako na ugonjwa wa kifafa. Vile unachagua kazi itaanzia na wewe kujielewa. Tumeongelea sana kuhusu kujielewa. Kama unajua utakuwa triggered na joto, huwezi chagua upishi kama laini yako ya kazi. Kwa hivyo mtu kwanza ajielewe ndio uweze kuchagua ile kazi unaweza fanya. Kwa kazi, ukiajiri mtu, acha kuangalia ugonjwa wake, kwa sababu tuko na watu wengi sana walemavu na wanafanya kazi. Kifafa tu ni moja kati ya magonjwa mengine mengi. Mwajiri acha afanye kazi, lakini mi sidhani sana naangalianga huyo mwenye amekuajiri. Mi huangalia sisi wenye tuko na kifafa, wewe unafanya nini? Kuna hii kitu nimekuwa nikiambia marafiki sana, nachukia hiyo, acha niite aje, woye.
Kuonewa huruma.
Kuonea huruma.
The woye treatment, I really hate it. Sisi ndio hufunza watu venye watatu treat. Kwa hivyo we mwenyewe ukiingia kazini uonyeshe watu mimi naweza fanya hii kazi, watakuchukulia hivyo. Ukiwaonyesha mimi hii kazi, mi juu niko na kifafa nahitaji kuhurumiwa, na nadhania shida sana sana si wenye wao uajiri, nadhania shida pia inaweza kuwa inarudi kwa watu wenye wako na kifafa. Acha kujihurumia and
Mtu anaobeba ni ulemavu ule, sasa kila kitembea mimi wajua ni mgonjwa wa kifafa.
acha kubeba hiyo mentality. Enda with a very positive mentality to work. Ingia, fanya kazi kama wale wengine. Ukigonjeka, pole, enda hospitali ama uhakikishe umemeza dawa ama jua ni nini inakutrigger. Kaa ni light, vaa miwani. Kuna solutions, si ati hakuna. Kwa hivyo mi nikiulizwa, jielewe and then funza, jibebe venye wewe unataka wengine wa kutreat, na itakuwa rahisi sana.
Wow.
Fredrick, nije upande wako na wewe pengine.
Mimi niseme kwanza hapo ambapo Sally amesema, yale anayozungumzia zaidi ni kusema ya kwamba mtu yoyote ambaye yuko na hali ya kifafa yuko na nafasi sawa katika jamii kufanya kitu chochote kile. Kwa hivyo kama ni mtoto apatiwe nafasi ya kwenda shule. Kama ni kijana apatiwe nafasi ya kwenda kujifundisha kazi. Ikiwa hiyo kazi iko na hatari zake, ataelezwa na atajua ni jinsi gani ambavyo anaweza akaifanya ile kazi bila hiyo kazi kumletea athari yoyote. Na vile vile pia hata katika kujihusisha kwenye maswala kama ya michezo, unajua kuna tahadhari ambayo inapatianwa mtu ambaye yuko na kifafa asifanye labda michezo ya kuogelea kwa mfano, ama asifanye michezo ya soka na mambo kama hayo. Wengine wanatahadharishwa ya kwamba ukiwa na hiyo hali ya kifafa usiende ukasomea kuwa dereva. Na hayo mambo yote ni muhimu kujulikana, lakini yasiwe ni kwamba jamii itachukulia kuwaweka mark na kusema huyu hawezi akalifanya jambo hili. Na kwa sababu hiyo basi jamii iko na nafasi kubwa sana ya jinsi ambavyo watu ambao wanaishi na hali ya kifafa Watu wanaweza wakawatazama wao wakiwa na ile positivity ya kwamba sisi tuko na mtu wetu na tulimpitishia matibabu na kwa sasa ni wakili, kwa sasa ni daktari. Watu watabadilisha hayo mawazo ya kufungia watu. Tumeenda kwenye jamii zingine, unapata watu wamefungiwa ndani, wamefungwa kamba kabisa. Yani hatakikani kujulikana kwamba kwenye familia ile kuna mtu yuko na hali ya kifafa
Na si kifafa, naona wakati kama hakuna ile hali ya kupata ule mshtuko, mtu yuko sawa tu
kabisa.
Kabisa.
Na hivyo ndivyo navyo, wewe muangalie Sali, yani kama sikuja naye hapa studioni ili ajitangaze
Ukipatana naye huko
ajitangaze, hawezi ukajua. Na ndio maana tunasema haki za kimsingi kwa mtu yoyote ambaye uko na hali ya kifafa. Kwanza daktari atakwambia hata kwenye matibabu, yeye huwa hatibu kifafa, anatibu binadamu. Kwa sababu mimi ni binadamu kwanza kabla unipatie hiyo ya kwamba niko na hali ya kifafa. Na zile haki za kimsingi kama mwanadamu lazima nizipate. Afya bora, chakula, mavazi, nafasi za kazi. Ukimnyima huyu mtu kazi, na hapo ndio yapata pesa za kununua ile dawa, umemsaidia vipi katika maisha yake?
Msongo wa mawazo utazidi, aanze kujihurumia tena, italeta matatizo mengine.
Basi kabisa. So ni vizuri jamii litambue hili, na hatuwezi tukailaumu sana, na ndiposa tunatoa uhamasisho. Watu wengi aidha wana ufahamu kuhusiana na kifafa, lakini ufahamu wao ni ya yale mambo ambayo tumeyataja ya dhana na itikadi.
Dhana.
Lakini kutoka sasa, yani tukiona mtu ambaye anaenda kinyume na ule ukweli ambao tumeusema, basi tutasema huyu mtu hana nia nzuri ya kutaka kusaidia. Na uhamasisho tumejaribu kusambaza kila mahali. Kufikia saa hii tumefikia kaunti zaidi ya 20. Tuna kampeni ambayo tunaita Angaza Kifafa, ambayo inafundisha madaktari na vile vile pia inatoa uhamasisho kwa wale madaktari wa nyanjani ama community health promoters. Alafu tunafanya caravan ile ambayo sasa watu wanapata nafasi ya kuinteract na kuuliza hayo maswali. Na huu mwaka tunanuia kufanya kaunti zingine 4. Kufikia mwisho wa mwaka labda tutakuwa tumefanya zaidi ya kaunti 24. Na lengo ni kwamba ziendelee mpaka tumalize kaunti zote. Uhamasisho ukifanywa, watu watajitokeza kwa wingi kutafuta matibabu. Na ndio hapo tunasema wakijitokeza, serikali nayo imejipanga kwenye hospitali hizi za umma dawa ziwe zinapatikana.
Sawa, daktari huwa anasema mimi niko Nandi, niko na partner wangu ambaye tukiwa kitandani katika shughuli yetu ya kawaida huwa anapoteza fahamu kwa muda wa dakika 15 hadi 20 hivi. Sasa tatizo linaweza kuwa nini
Hakueleza kwa kina kusema ule ukweli. Unajua kusema kupoteza fahamu tu peke yake hakuna dalili yote nyingine, kidogo inakuwa ni ngumu. Na pia dakika 15 ni nyingi sana.
kwa mtu wa kifafa?
Ni nyingi sana kwa mtu wa kifafa. Mara nyingi nimesema kifafa huwa ni muda mfupi. So hii kupoteza fahamu yake iko vipi? Inaandamana na nini? Inaandamana na mapovu kutoka, inaandamana na kutetemeka, inaandamana na kujikausha, inaandamana tu amelegea, inaandamana pengine kichwa kimeenda upande, inaandamana na kuongea maneno ambayo si ya kawaida. Unaona, kwa vile hiyo ameisema ni ukweli, lakini bado wajua nimetangulia kusema kuwa hizi dalili ni nyingi na ni mpaka tuzichanganye sana ndio tuseme hiki ni kifafa. Bure itakuwa utasema kila mtu basi ana kifafa. Maanake hakuna mtu, ukichukua watu 20 mpaka 27 hakuna mtu ambaye hajapata seizure. Kila mmoja yani katika maisha yake at one point utapata hiyo seizure. Swali itakuwa ni je, ni kifafa? Najibu ni la.
Daktari huwa anauliza, my son ana miaka 6 na yuko epileptic. Yeye humpata akiwa amelala. Naomba kumuuliza daktari, pengine itaisha with time ama ndio atakuwa hivi milele?
Kwanza kabisa mtoto wako si epileptic. Mtoto wako ana epilepsy na anaishi tu na kifafa. Tunazungumza kuhusu sio epileptic.
Mtoto si epileptic.
Tutoe hilo kidogo kwanza, tuanzie na hapo. Alafu kumjibu ni kuwa inawezekana kwa kweli akai outgrow over time. Cha msingi ni awe anatumia dawa. Ni ngumu kusema kwa wakati huu kwa sababu pia sijajua ni aina gani, kama nilivyotangulia kusema ni muhimu kufahamu ni aina gani mtu yuko nayo. Huwa inasaidia sana kuweza kusema Basi yale itajitokeza vipi? Unaona, kama Sali yeye anajua anaweza kaa miaka hata 6, 7 hata kadhaa hajapata hata siku moja kipindi cha kuanguka, lakini hawezi acha dawa. Akiacha dawa itamrudia. So yajua mi dawa lazima nitumie maisha yangu yote. Kuna wengine ambao wanajua mi nikifika umri fulani chances ziko za kuwa naweza nikaacha dawa na nikaishi maisha bila kutumia dawa, na hao bado wako wengi tu. Kama utaniruhusu nizungumze kidogo kuhusu tiba ya kifafa tukija.
Sawa sawa. Ndio hapo nilikuwa nataka tu nikuulize hili swali alafu tuje kwenye tiba na utuambie iwapo mtu hatatibiwa kifafa atakuwa yuko katika hatari ya kupata nini maishani.
Okay. Okay.
Sasa tumsikize huyu. Anasema mamangu ana umri wa miaka 47, kutoka 2013 amekuwa akipata seizure lakini muda wa usiku tu. Wakati amelala amekuwa akitumia phenobarbital but hajapata nafuu. Inakaa ikirika. She gets seizures for like 4 times a night na once in a while. Anauliza je, kuna matibabu?
Ndio. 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 Mamako anaweza kuthibitika vizuri na ikapungua hata pengine asipate kipindi hata kimoja kwa mwaka mmoja. Kwa sababu cha msingi ni dawa. Dawa kama hazifanyi, badilisha hizo dawa. Usikae muda mrefu kutumia dawa hizo hizo. Mimi wanasema miezi 3 inatosha kujua kama hii dawa inafanya ama haifanyi.
Kujua kwamba hii dawa iko sawa.
Bora kila mazingira yote yamewekwa sawa na dawa zimetumika inavyopasa. Kama miezi 3 haifanyi, badilisha, weka dawa nyingine. Kwa hivyo ni muhimu. Unajua kama phenobarbital imekataa, aende pale ambapo alienda, mwambie daktari azungumze, angalie ile historia na kile kitabu, atasema hapana. Kama kuna vipimo vyovyote vingine ambavyo atavihitaji, kwa mfano daktari anaweza akaagizia vile vipimo na akapata matibabu ambayo atamfanya awe na afueni. Lakini kama ana miaka 27 na ni mtu ambaye anafahamu zake, ni mtu ambaye hana mapungufu yoyote ya kimwili, vile anaweza kuishi miaka mingi bila kupata hicho kipindi.
Sawa, tutapata mapumziko kidogo, tuwaeleze watazamaji wetu zile taarifa ambazo tunaziandaa kuzileta katika taarifa kuu, alafu tutakaporudi daktari basi atatueleza kuhusu tiba. Je, kifafa kina tiba? Tiba yake ni gani? Na iwapo mtu atapuuza ama kuichukulia sawa tu asiendelee kupata matibabu, atakuwa yuko katika hatari gani? Hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Usibanduke ulipo.